Nama mungo shosi ta. Mala khwama khulikhola elala sina? Akhukalukhile Kristo. Khwapa utani.
Yes.
Khulekha khucha khu Kristo. Akhuyima ekanisa. Enyala yakhuyeta.
Oh, yes.
Nengila muPEFA.
Kachula.
Basomia likhuwa. Barusha mubumasikini. Saa hii so mutajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wele kabla plot saa hizi ni dada chibili.
Manyire.
Nimejenga na niko kwangu. Naweza simama hapa nikihubiri kwa ujasiri kwa sababu nikitoka hapa naenda kwangu.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wele sekamba butajiri. Kamafuki ka chikholo karushamo. Bumasikini karushamo. Enjala karushamo. By the way, abele wefwe enjala niye yalukhilanga. Mana abola Wele nandi Wele, esese ekhalukhayo ta, nara sitowo mungo.
Oh, yes.
Embola kweli? Wele sekara sitowo ewase. From January to December chakula iko kwa boma.
Oh, yes.
Onaba kamafuki ako kalomaloma kweli? Yesu kabukula nafasi. Kamafuki ka Yesu kabukula nafasi. Kekhala kali mukarikari mwange. Ikanyamasisha damu niliyozaliwa ndani. Haina say katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na damu ambayo umezaliwa ndani kama haina say katika maisha yako, Yesu atatawala. Yesu atatawala. Umaskini atakutoa ndani. Njaa kwako ataitoa. Vitu ambavyo vinapatikana kwenu, vya kwako havitapatikana. Mambo ambayo yanapatikana kwenu, kwako hayatapatikana. Kwa sababu Yesu amechukua nafasi katika maisha yako. Yesu amechukua nafasi na damu yake inanena juu ya maisha yako. Maana damu ya Yesu inaponena, ukombozi unapatikana. Damu ya Yesu inaponena, watu wanabadilika. Damu ya Yesu inaponena, watu wanaishi. Damu ya Yesu inaponena, inaleta furaha katika maisha yako. Wekhala wahusunika busa, khubela damu ya kwenu inanena. Jioni ya leo nataka nikwambie neno. Wachana na damu ambayo inakutawala. Hiyo damu inakumalizia wakati. Hiyo damu ya kwenu inakumalizia. Majina ya kwenu haya yanakumalizia wakati. Mkubali Yesu jioni ya leo. Mkubali Yesu maishani mwako. Na damu ya Yesu iliyozaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ambayo haikuzaliwa kwa damu na nyama, itanyamasisha vyote ambavyo viko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba ulikuja mahali hapa, ulikuja kama umevunjika moyo, umekuja kama kwa nyumba yako hauna amani, umekuja bwana yako anakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Basecha bali ano batesa bana babene. Mpaka wamekata kauli. Nene single mothers wengi. Single mothers ni wengi sana. Kwa nini? Wanaume damu inanena. Damu ya kwao imenena. Bwana Yesu asifiwe. Na inaponena huwezi kana mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi. One oli ano mala webulwa kwa damu ya usherati. Olekho omukhasi munju ukendenje. Wenya khubala omukhasi uyo alekhalilikha. At our age, watavumilia. Lakini at this age we are producing our children. Watoto wetu hawatavumilia. Savumilia ta. Ebali wachile khwima ndoko ndoko enje yaloma ali, sibala sha mukasi. Ali mimi. Kwanza atakwambia, akikuja nyumbani, tamwambia, "Mama, ndoa ni kuvumilia. Wewe endelea kuvumilia na mume wako, Bwana atambadilisha." Atakwambia, "Wewe ulivumilia, lakini mimi siwezi." Nono basecha namukhaokoka ta, mulamenya sumba na bere.
Yes.
Afwa munju mweng'ene.